Huyu Ruto alifanya siasa yake. Ruto alifanya siasa ya kwenda kwa makanisa na kutoa mamilioni za pesa. Miaka ngapi? Miaka 5 ama miaka 4. Na sasa hiyo ndio mtindo wenye Oscar Sudi anafuata ya kutoa mamilioni kwa kanisa. Kwa hivyo mwenye macho naye atazame. Kingpin wa Kalenjin ule next ni Oscar Sudi. Oscar Sudi ndiye anatayarishwa kukuwa kingpin wa Kalenjin baada ya Ruto. Na inasikitisha, inasikitisha tutakuwa na kingpin wa Mkalenjin ambaye hajaenda shule. Kingpin ambaye hajaenda shule kwa jina Oscar Sudi. Inasikitisha sana. Na hiyo ni janga kubwa sana kwa nchi. Kwa sababu tumeona kingpin wa Mkalenjin ako na very high chances ya kuwa rais. Kingpin wa Mount Kenya ako na very high chances ya kuwa rais. Kingpin wa Luo pia ako na high chances ya kuwa rais. Lakini sasa hizi makabila pia kama mnatafuta kingpin, tuleteni kingpin mwenye ako na akili bwana. Tuleteni kingpin ambaye anajielewa, angalau ameenda shule. Angalau ako na certificate yake kwa jina yake, si certificate ya watu wengine. Kwa sababu the moment mnaanza kupatia watu support, itafika mahali tutashindwa kuwasimamisha. Tutashindwa kuwa stop. Yeah. Sasa Oscar Sudi ako hapo kupatiana maharambee hii kanisa na ile kanisa kwa miaka ngapi? Miaka 8. Alafu akuwe kingpin wa Kalenjin. Do you know what that means? That means the next Kalenjin to be president ni Oscar Sudi. Alafu niambie kama hiyo si ujinga bana. Wa Kalenjin, tafuteni Mkalenjin mzuri. Tafuteni Mkalenjin presentable. Tafuteni Mkalenjin msafi. Tafuteni Mkalenjin ambaye kuna akili timamu. Ndio mumpatie hizo pesa za kwenda kufanya nazo nini? Harambee huko kwa makanisa. Kwa sababu we cannot afford to have yet another person like somebody like Oscar Sudi ati anakuwa president ama deputy president. Tumetosheka na Gachagua. Ile makosa Mount Kenya ilifanya kuweka Gachagua kwa frontline isirudiwe tena na nini huko Rift Valley. Kwa sababu sasa tunaona coalition ya Oscar Sudi na Gachagua. Can you imagine? Can you imagine coalition ya Oscar Sudi na Gachagua? Unaambia kama hii nchi itakalika. Tuleteni watu wako na akili, watu wako na hekima bana. Kwa sababu wakishakuja washikiliwe wakuwe wa nini kingpins, we cannot stop them. We end up with nini? With idiots for presidents for 10 years. Yeah. Alafu tena nimeona rais ametua jana. Rais ameshuka jana kutoka trip. Na hii tena ni shida nyingine yenye tuko nayo. William Ruto akiwa mtoto mdogo. Nakumbuka nyanya yangu alikuwa mwalimu wa William Ruto. Na alikuwa anauliza watoto, "What do you want to be?" Na hakuna siku nyanya yangu aliniambia, hakuna siku yenye William Ruto aliinua mkono akasema, "I want to be president." William Ruto wanted to be a pilot. Nyanya yangu ameniambia na yeye alikuwa mwalimu wa William Ruto. William Ruto wanted to be a pilot. Every time watoto walikuwa wanaulizwa, "What do you want to be?" "I want to be a teacher, I want to be a makanga, I want to be a police officer, I want to be a rastaman." William Ruto alikuwa anasema, "I want to be a pilot." Na hiyo ndio shida yenye tunapitia saa hizi. Yeah. Iandikwe huyu anataka kuwa pilot, huyu anataka kuwa politician, ndio kusikuwe na confusion in the future. Si ati mtu anakuja kwa debe hapo tunampigia kura aenda kuwa president, na hakuwahi taka kuwa president, alitaka kuwa pilot. Ndio maana Ruto anashinda kwa ndege. Una imagine mbona Ruto anashinda kwa ndege? Ruto analala kwa ndege, anakula kwa ndege.
Ruto anaoga kwa ndege. Ruto kwa ndege yake ako na ofisi. Ruto ako na kitanda kwa ofisi. Kwa nini ako na kitanda kwa ndege? Kila kitu Ruto, kama ni choo Ruto anakunya kwa ndege kila mara. Ruto akiwa mgonjwa, Ruto anaendesha, Ruto anahara kwa ndege. Huyo ni mtu ambaye alikuwa anataka kuwa pilot, hakuwa anataka kuwa rais. Na mashule zetu pia mmakinike, our primary schools. Our primary schools na our secondary schools mmakinike. Mkuwe mnapeleka watoto trip wakiwa wadogo. Mpelekange watoto trip waone, watembee tembee, waone venye kunakaa huku nje, huku nje bana. Mnaacha mtoto ako nini? Amezaliwa Nandi, shule amesoma Nandi, kila kitu amefanya Nandi, alafu anakuja anakuwa president. Anakuwa president na hajawahi tembea. Ndio sasa mtu anashinda anatembea. Atoke Tanzania aende Ukraine. Hata anaenda penye kuna vita. Yaani jamaa yeye anataka tu yani atembee. Ajali ni wapi anaenda? Hata penye mabomu zinaenda zinalipuliwa yeye anaenda tu. Sijui ametoka Ukraine, oh sijui anataka kwenda Russia, ameenda America, anataka kwenda England, anataka kwenda Norway. Mupeleke watoto trip na wazazi pia mupeleke watoto wenyu trip. Mlipie watoto wenyu trip. Trip ni shilingi 1000. Si ati tunakuja tunapata mtu mshamba hapa kama rais. Anaona hiyo ni opportunity ya kutembea dunia mzima. Thank you very much.
Haya,
We.
mimi naingia kwa mada direct. Nashukuru wenzangu ambaye anaita Rastaman Rastabandia.
Sawa, ingia ingia.
Leo ni leo, na Kenya kwisha. Nimeambiwa Kenya kwisha. Niliambia hii kitu hii, niliambia hapa jana hii, hakusikia. Sasa jiweke malama, piga risasi kwa nini? Wakati mnaambiwa usichague jamaa, mimi nichague Mr. Tourist ama amefanya kazi yake, sasa kazi anafanya kazi tu tourist.
Mna.
Tulichagua sio la Kenya. Swali langu ni kwa Kenya. Tulichagua rais na tulichukua Mr.
Nasema uko aje yani?
Tourist.
Niko fit. Uko fresh barida.
Hatukuchukua rais, tulichukua Mr. Tourist.
Uko yebo yebo.
Hii ndio wa Kenya. Mimi ndio kama mimi maliza engineer na swali yangu kama Wakenya zangu. Mnanisema ni kwamba hapa. Hii mtu wa tourist, hii mtu wa tourist hii. Kwenye kabisa. Leo hiyo ni bado. Hiyo maandamano ni kidogo.